Hamtaki kupigia Ruto makofi?
Ndugu yangu, focus.
Sikiza. Mr. President, watu wako wako hapa na wataki. Kumbe mimi nafikiria President uko na supporters hapa Jacaranda. Kumbe hauna.
Ako.
Hakuna. Ni nani peke yake hapa? Kimbi Kimbi peke yake. We, wacha niongee, wacha kunidirect. Nini baya?
Bwana ongea, ndugu yangu ongea.
Kwa hivyo ni Kimbi Kimbi peke yake.
Sawa.
Hao wengine sio supporters wako.
Au takataka.
Huwa unadanganywa. Nimesema wakupigia makofi wamekataa. Lakini sasa wacha niambie Kimbi Kimbi amepigia Ruto makofi kwa nini? Kwa sababu wacha niwaambie, Ruto amekuwa rated namba 1, asio namba 1. Kimbi Kimbi kuja hapa.
Ongea tu ni
Ameretiwa namba 2 mara pili dunia hii kuwa rais ambaye ameperform juu sana.
Good boy, good boy.
Good boy, umesikia? Ameperform vizuri sana dunia mzima kwa corruption.
Fanya nini?
Fikia Ruto.
Unatusi Ruto aje mzee? Tulia chini. Unatusi Ruto aje? Stupid. Unatusi Ruto aje? Hakuna.
Speaker. Speaker.
Ruto. Unatusi Ruto maana peana
Mzee. Mzee, endelea.
Unatusi Ruto. Ruto Ruto.
Ruto has been rated the second corrupt president in the whole world.
Hawezi Ruto. Hawezi tusi Ruto.
Nataka nichape mbele ya kamera.
Hawezi tu.
Ako sawa.
Unasikia?
Hawezi.
Wacha nichape basi, nataka nichape mbele ya kamera. Nataka nichape mbele ya kamera, si ndio? Na narudia songa songa, hii ni siasa. Ni siasa. Sasa
Ruto is the second corrupt president in the whole world.
Haya, wacha tuache hiyo. Wacha tuache hiyo.
Haya,
Haya.
Bado ni bwana.
Tusonge nyuma.
Hiyo intention yako hiyo tushajua.
So wacha niongelee mambo ya Mombasa.
Haya, turudi nyuma.
Wewe songeni nyuma kwanza. Songa nyuma kwanza.
Wacha tusonge nyuma kidogo.
Songa nyuma kwanza.
Jabili, wacha tuongee jambo la Mombasa nikimalizia. Mombasa, Jicho Pevu akipewa ticket ya kurun kama aspirant kama governor, hiyo ni haki yake.
Kimbi Kimbi. Kimbi Kimbi ndio shida.
Sioni ubaya. Mimi sioni ubaya akipewa ticket. Mimi naona yeye ako na haki. Ingawaje mimi simjui sana, lakini mimi naona hiyo ni haki yake. Kwa hivyo ingawaje sijasikia mambo mengine, ni mambo ya Sifuna. Sifuna, kuna kijana amekuja hapa amesema kwamba Sifuna ako very mean. Sisi tumeona watu wa handout. Wana handout pesa, washapeana pesa. Washamaliza kupeana pesa. Wanaenda kwa wanaingia kwa uongozi kwa sababu ya handout. Na washaingia pale ndio wanakuwa wabaya zaidi. Kwa sababu anajua kwamba si wewe nilikupea pesa zangu. Nilikupea pesa zangu, kwa hivyo naweza kuongoza vile ninataka. Unaona? Ninaweza nikakuongoza vile ninataka kwa sababu nilikupatia pesa. Na hapa hivi tuseme hivi, kama umeenda kwa kiongozi kule nje akakunyima pesa, umeenda kule nje akakunyima pesa, wacha kumletea hasira hapa, mpelekee yeye huko. Kama wewe umeenda kwa Sifuna akakuangalia akakunyima, yeye ni mini, enda kwa Sifuna mwambie Sifuna wewe ni mini, wacha kuleta hasira yako hapa. Na mimi pia nataka kusema hivi, mimi pia niko na right ya kuongea kama mimi. Hiyo ni maoni yangu. Hili jambo nimesema hapa liko kwa media kila mahali. Kwa mfano, kuna delegate ilitumwa kule USA, IMF.
Delegate ya watu wanne akiwamo governor. Unajua alikuwa anaenda kuomba pesa, hizo pesa tulinyimwa. Hizo nitakuja ongelea siku nyingine. Tumenyimwa hizo pesa za kwenda kukopa hizo pesa kwa sababu ya nini? Ya corruption. Kuna mambo yalipewa Ruto. Kama Ruto anaweza akahakikisha hiyo mambo, akahakikishia IMF na World Bank kwamba hiyo mambo yako sawa, tutapewa pesa. Lakini asipohakikisha hiyo, hiyo inafanya namna gani? Tunanyimwa kama taifa la Kenya, tunanyimwa mkopo. Sawa.
Wakae na pesa zao.
Mike.